Ama wamekongamana hapa Nairobi ambapo wanatarajiwa kuchagua uongozi mpya wa baraza hilo. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo amepiga kambi katika hoteli hiyo hapa Nairobi na anaendelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanazidi kuchipuza katika eneo hilo, na tutakuwa tunakujuza mengi zaidi. Ikumbukwe kwamba mwenyekiti wa sasa Anne Waiguru ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga ndio mwenyekiti anayeondoka, na magavana watano wamekimezea mate kiti hicho, akiwemo gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, gavana wa Wajir Abdullahi Ahmed Abdullahi pia amekimezea mate kiti hicho, na vilevile gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki pia amekimezea mate kiti hicho. Na ni picha ambazo zinakujia kutoka eneo hili la Nairobi katika hoteli moja, na tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo kwa kina ili tukujuze zaidi.
Photographers, please now. Time is up. And Chief Manuel protocol.
Na mtazamaji, picha hizo zinatoka katika mkao mmoja hapa jijini Nairobi, na kila kitu kimeandaliwa kwa ajili ya uchaguzi wa kuwatafuta viongozi wa baraza la magavana. Punde tu shughuli hiyo itakapokuwa ikianza, basi tutakupeleka mubashara uweze kufuatilia matukio hayo, tuweze kujua ni kiongozi yupi atateuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana, ukipenda COG. Picha hizo ni za moja kwa moja. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa anaondoka, na tutakuwa tunafuatilia tukujuze ni yupi atateuliwa kujaza nafasi hiyo, na vilevile usisahau kwamba kuna sekta mbalimbali ama idara mbalimbali katika baraza hilo la magavana kama sekta ya elimu, afya, watakuwa wanatueleza ni nani ameteuliwa kuchukua nafasi hiyo ili uzidi kumakinika. Na nikujuze taarifa za hivi punde ni kwamba Mahakama Kuu kwa mara nyingine imekataa kutoa